Hata wale walipigania rais na mimi kotini kwa Supreme Court bado uliza sisi pesa kama hiyo, na hiyo kesi ndio ilikuwa kubwa sana Kenya. I mean, it's unbelievable. Yet we have a full-fledged legal department. So we either scrap that department, then we outsource lawyers, because iko haja gani tumeandika mawakili hapo kwa KTDA na hawezi enda kotini? Na all of them are admitted advocates of the High Court. So hii ni maneno ambaye inaleta shida. KTDA subsidiaries are also avenues of wastage. Investment in loss-making businesses without returns to the farmers. KTDA kazi yake ni majani chai. Sasa hii kazi ya real estate mlifundishwa na nani? Ya kujenga manyumba na kuokota kodi. Si tushughulikie wakulima, mambo ya chai. We'll be having a meeting with the new minister and the board so that all loss-making subsidiaries are shut down, because that loss is absorbed by who? By the farmer, not by the directors. There is no justification whatsoever under the sun for KTDA, a company dealing with farmers and tea, to engage in different business that is loss-making and ask the farmer to carry that loss. Najua wengine hamnipendi, lakini mimi sasa si lazima nipendwe. Si Pastor Dorcas ananipenda? Sasa iko haja gani mimi kupendwa na wanaume? Kuna haja. We must speak the truth. And the time to fight for the farmer is now. Yeah. Na hii maneno ya chai tutanyorosha. It cannot be. It cannot be. Hata hii madirector hapa wanapigana kwa board. Kwani unafikiria wanapigania juu ya nini? Ni nini wanapigania? It's conflict of interest.